Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
22 na mnakwenda kukutana na Azam. Nini sasa maandalizi yenu yakoje na unawaambia nini labda washabiki?
Naweza sema kama maandalizi ni mazuri. Tunajua mechi itakuwa mechi ngumu, mechi nzuri. Azam ni timu yenyewe imeonyesha kubadilika katika hizi siku za mwisho, sana sana kwenye hii michuano ya Mapinduzi, na tunaamini kama na sisi tuko vizuri. Kesho itakuwa mchezo mzuri na tuna imani kama tutakuwa na performance nzuri juu tutafute kuingia kwenye hatua ya kufuata.
Wewe ulikuwa mtetezi wa Kombe la Mapinduzi kuwa na kikosi. Mipango yako ikoje kama coach?
Mipango ni ile ile. Ukikuwa kwenye timu ya Yanga ni kila siku ukicheza tournament wala ligi wala kikombe chochote, unapaswa kucheza juu ya kubeba taji. Njoo jukumu la timu kubwa kama Yanga, na hiyo tunalijua, wachezaji wanalijua. Sasa kwa hiyo tuko tunajiandaa kucheza hiyo mechi ya nusu fainali yenye tunajua kama haitakuwa rahisi, lakini tuko tunajiandaa kimbinu, tunajiandaa kiakili kukabiliana na Azam, na tuangalie kama tutapata performance nzuri, na tuangalie kama tunaweza tukasonga kwenye hatua ya kufuata.
Je, wale wachezaji ambao mwanzoni hawakujoin na timu tayari wameshajoin sasa hivi?
Wachezaji wote hawakujoin juu ya tatizo mbalimbali, lakini kuna wenyewe wamejoin jana, Saido, Bangala na Fiston Mayele, hao watatu wameongezeka kwenye kikosi kilikuwa kinakutaniwa kinacheza Mapinduzi. Sasa wao watasaidizana na wenzao katika hiyo mechi.
Mpaka sasa.
Swala la Aucho na Mayele, tutarajie kwamba mkifika fainali inshallah, panapo Mungu akijalia mkafika fainali wataungana na timu.
Mimi niko tofauti kidogo. Sitegemei mchezaji mwenye haiko, nategemea mchezaji mwenye iko hapa. Sasa wenye tutachezesha ni hao wenye iko hapa. Wengine wako vizuri, Dickson Ambundo wako vizuri, Mayele iko vizuri, Morocco iko vizuri, Faridi iko vizuri. Nadhani ni kuwakosea heshima kuongelea watu wenye hawako hapa, kama watakuja wala watakuja, hapana. Tuongee wenye wako hapa na wako vizuri na wako ready kutetea nembo ya wachezaji. Wamepewa likizo kuzingatia dakika zenye wamecheza kwenye ligi, na ndio maana wamoja walikuja mbele, wengine wakakuja nyuma. Hiyo yote tumeangalia dakika zenye kila mtu amecheza kwenye mechi 11 za ligi, ndio maana wakapewa mapumziko yenye hayako sawa sawa.
Mwalimu, kuangalia performance ya Azam ukiangalia na nyinyi Yanga, unahisi kwamba huu mchezo unakupa taswira gani wa kesho?
Naweza sema kama mchezo uko kama 50-50 juu nusu finali ya kombe, kila mtu ana uwezo wa kupita. Na ukifika nusu finali ni mchezo mmoja tu juu ufike finali. Sasa kila mtu anaweza katoa performance yake ya maisha, naweza sema. Hata ukicheza na timu ndogo, tuache kesho tunacheza na timu nzuri na kubwa kama Azam, lakini nusu finali kila mtu anajitolea, anaweza cheza machi yake ya maisha akafika finali. Nadhani kama ni mechi yenyewe inafunguka.
Nini sasa cha kuambia washabiki wa Yanga?
Washabiki nawaambia waje wengi, wasapoti vijana.
Sisi tuko ready kwa mchezo wa kesho na tuna imani kama tumejiandaa vizuri kwa kusema tuhakikishe kama tunakuwa na performance nzuri juu tuende kwenye hatua ya kufuata.
Kwenye kikosi ambacho kisha kutinga hatua ya nusu fainali, kuna mchezaji yoyote ambaye atakosa mchezo huu?
Asante kwa kuuliza hiyo. Ni kweli tumepata injury kwenye mechi inaisha Kemkem. Nikizani watu wameona kama mchezaji kama Dennis Kane na Yasin Mustafa wametoka kwenye wakati tunaenda mapumziko. Ni jua ameumia. Dennis Kane hatoshiriki kwenye mechi ya kesho na hatoshiriki hata timu ikienda hatua ya kufuata kwenye hii mashindano. Yasin Mustafa tungali tunaangalia situation ya kwa anaweza kashiriki kesho, lakini